Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nahaitukum anhu, ninalokukatazeni, fajtanibuhu, katazikeni, achaneni nalo. Wama amartukum bihi, na jambo lolote nitakalo kuamrisheni. Mtume anasema fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kiasi cha uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu waliopita huko nyuma kabla yenu, yani watu waliopelekewa mitume kabla yetu, kilichopelekea waangamizwe, kama mmesikia akina Thamudi wameangamizwa, Adi wameangamizwa, kaumu Nuhu wameangamizwa, kaumu Lutu wameangamizwa, nani wameangamizwa, watu wa Musa na Isa wamegeuzwa makima na manguruwe. Kilichopelekea watu waadhibiwe, kathratu masailihim, ni kudadisi kwao sana mambo, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, na wanapodadisi mambo wakayatia kwenye mijadala, wakafungua open discussion, matokeo yake akili zao huwatuma waje na maazimio mapya, na yale maazimio wanayoyapata baada ya kujadili wao huyaona bora zaidi kuliko kile walichoambiwa na mtume wao. Sasa mazao ya kujadili vitu, ikhtilafuhum ila anbiyaihim, wanakuja na new idea, wanakuja na maazimio mapya ambayo yanatofautiana na mitume wao. Kwa hiyo wote walioangamizwa ni kwamba mitume wao wamewaletea mambo, wametumwa wao wakayaona si muwafaka, wakayawacha, wakafata yale walioyaona wao ni bora, na yale walioyaona wao ni bora kwa Allah sio bora, wamehesabika ni wamempuuza mjumbe aliyetumwa. Kwa hiyo sasa kukatokezea ukinzani, mtume anaamrisha hivi, hawamsikii, wanafanya vile walivyozoea, wanavyopenda, mpaka wanaangamizwa. Kwa hiyo na nyinyi, mtume ndo maana akamwambia, na nyinyi tahadharini na kuja kuangamizwa, nisikilizeni na munitii, mtakachokukatazeni katazikeni, mtakachokuamrisheni kitekelezeni, kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Kwenye amri kasema mastata'tum, kwenye makatazo kasema moja kwa moja fajtanibuhu, hakusema mastata'tum. Yaliyokatazwa yote hutakiwi kujaribu, na usiseme siwezi, kama alivyosema huyo alioambiwa kula kwa mkono wa kulia akasema siwezi. Lililokatazwa ndo halitakiwe, wewe uache tu, hata kama unalipenda, hata kama ushalizoea, unatakiwa uache, halitakiwi. Lakini lililoamrishwa, yaliyoamrishwa ni mengi na yanatofautiana, na pia uwezo wa watu kwenye yaliyoamrishwa unatofautiana, na ndo maana akasema mastata'tum. Kwa mfano, hija ni wajibu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini mtu hawezi kwenda kutiwa motoni kwa sababu hajahiji, ikiwa uwezo alikuwa hana. Atakaye kwenda motoni ni mtu ambaye Mungu kampa uwezo kwa makusudi akakataa kutekeleza. Mnanifahamu vizuri? Au jengine la fadhila, hata la sala za usiku, ameambiwa Mtume na ndo tumeambiwa sote, akimi salata, kila mumin maagizo hayo yanamuhusu. Ukiyasoma kwenye Qur'ani ndo unaambiwa wewe, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tekeleza sala za faradhi zote tano, na halafu pia ufanye swala za usiku, ni nyongeza kwako. Huenda ukafanya hizi nyongeza zikaja zikakusaidia kukunyanyua daraja yako, Mola wako akakufufua, ukawa na nafasi yenye kusifikana, ukawa na wewe ni mwenye hadhi miongoni mwa wenye hadhi. Swala za usiku. Lakini swala za usiku ni sunna, ina nguvu, lakini watekelezaji wa sunna hii wanatofautiana.
Na kwa sababu ni sunna, wengine wana uwezo wa kusali rakaa ndefu 11. Anaanza mtu saa 8 ya usiku mpaka anaunganisha na swala ya alfajiri, anapiga suna zake mwenyewe kwa unyenyekevu, anasoma kama juzuu zake 2 3 kwa swala zake za usiku. Kwa hiyo kama anasoma mtu kwenye swala zake za usiku anasali kwa juzuu 3, basi kwa siku ngapi kashafanya khatma moja ya Qur'ani? Siku 6 au 12 eh? Kwa hiyo unakuwa wewe unairudia hii Qur'ani kila siku, na ndo inakaa moyoni, kama umeihifadhi haitoki. Kila siku unasoma, unaisoma, unaisoma. Lakini mwingine hawezi kusimama muda wote huo kwa afya yake. Lakini ala kulli hali unatakiwa usiache. Kama huwezi kusali rakaa 11, 8 za tahajjudi na 3 za witri, basi hata 3 peke yake za witri za kushinda. Weka hii iwe ni kawaida kwako, usikose kusali sala ya usiku. Sasa aliposema mastata'tum, kama huyo anaweza kusoma juzuu 3 kwenye swala zake za usiku, we uwezo huo huna, basi angalau nusu juzuu, hisbu moja huwezi. Huwezi kusali rakaa 11, si udumishe rakaa zako 3 au 5, ujichagulie tu mwenyewe, mradi na wewe uwemo katika qaimina billaili, wenye kusimama usiku. Kwa hiyo kwenye maamrisho mengine ni mazito, na watekelezaji wa maamrisho wanatofautiana uwezo. Ndio maana akasema mastata'tum, kila mmoja afanye, lakini aangalie namna gani anaweza kufanya kwa kiasi cha uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa jambo lililo ndani ya uwezo wake. Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo zaidi ya kile ambacho hiyo nafsi imepewa. Nafahamiana hivyo? Kwa hiyo nasoma, nalitaja jina la Allah kabla ya kila kitu ninachofanya, taliban minhu wahduhu alauna, ninahitaji kwake yeye peke yake msaada kwenye mambo yangu yote ninayoyafanya. Fa innahu rabbul maabudu, kwa sababu Allah ndiye Mola mlezi anayekusudiwa kwa ibada na viumbe wake, na mimi ni miongoni mwa viumbe wake. Dhul fadli wal jud, Allah ni mwenye fadhila na ni mkarimu mtoaji. Kwa hiyo ninategemea kwake, anitazame kwa jicho la rehema, niwe pamoja naye, awe kaniridhia, anipe nguvu, anisaidie, anihifadhi. Ndo hikma ya kutaja jina la Allah. Ukifanya mambo yako yeye humkumbuki na yeye hakukumbuki hivyo hivyo. Kuna hadithi inaitwa Hadithul Qudsi, ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, kasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwenye maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake, kasema ana inda dhanni abdi bi, mimi yani yeye Allah. Qala Rabbu azza wa jalla, amesema Allah mlezi mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi nimejiweka, huwa naangalia dhana ya mja wangu upande wangu mimi, mja wangu kaniwekaje, ananidhania vipi? Kwa vile anavyonidhania ndivyo na mimi nitakavyojiweka hivyo hivyo, vile atakavyojiweka na mimi ndo ninajiweka hivyo hivyo. Atakaponiweka nitakaa hapo hapo mja wangu. Jana nimesema kwamba hapa Allah hatumii nguvu kukulazimisha weye uyaendee yale anayoyataka. Nguvu yake hatumii. Inatosha maagizo aliyoleta hapa, amri, makatazo, targhib, tarhib, inatosha. Alafu akakuacha huru na una khiari. Anaangalia utakavyojiweka mwenyewe na yeye ndo atakutreat hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, Allah amesema kwenye hiyo hadithi, mimi siku zote niko pamoja na mja wangu anaponitaja.
Au anaponikumbuka. Akiniweka moyoni na mimi ninamzingatia, akinipotezea akaniweka mbali na mimi nakaa mbali naye kama alivyoniweka. Kanitaka namtaka, kanikataa basi potelea mbali, sishughuliki naye. Yaqulu Rabbu azza wa jalla, anasema Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi hujiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu, vile anavyonidhania ndio nitakavyokuwa hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi huwa niko pamoja na mja wangu yoyote pale anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka moyoni mwake, kakaa lakini moyoni ananijali, ananizingatia, ananitaja kimoyomoyo. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitakuwa ninamzingatia kwenye nafsi yangu vile vile kimoyomoyo, ananifikiri namfikiri. Wa idha dhakarani fi malain, anaponitaja mbele ya wanaoonekana watukufu duniani, yani kasimama mja wa Allah anautangaza utukufu wa Allah mbele ya watukufu wa duniani. Jambo gumu na ukisubutu linaweza likakupeleka pabaya. Kuna mtu mmoja alipata kunambia watu wakubwa wakubwa, kanambia usimtekenye mwenye maamuzi, usimtekenye mwenye maamuzi. Yaani mtu ana maamuzi, anaweza kuamua lolote, basi wewe usimuudhi, usimwambie kitu mwache kama alivyo, kwa sababu akifanya maamuzi yake utakuja juta kuzaliwa. Lakini huku Allah anatuambia amrishaneni mema, katazaneni mabaya. Mtume anatuambia dini ni nasaha. Kwa nani? Kwa Allah na mtume wake na wale wanaokuongozeni na waumini wote au raia wote au watu wote kwa ujumla. Sasa ni kauli zinazokinzana. Huyu akipata pawa hutaka naye awe kama Mungu vile. Usimradi, usimwambie, usimuelekeze. Lakini kwa kiumbe haliko hilo. Sasa Allah anasema kama kuna mtu mja wangu atanitaja au atanitangaza mbele ya wanaoonekana watukufu hapa duniani, dhakartuhu fi malain khairan minhu, na mimi mja wangu huyo nitamtaja mbele ya watukufu walioko mbinguni, watukufu bora kuliko hao wa ardhini. Yani Allah anao viumbe wake kawatukuza, wana hadhi kubwa huko mbinguni. Hashirikiani nao kwenye mambo kwamba anaweka nao vikao akasikiliza rai. Kawapa tu majukumu makubwa makubwa, almalaikatul muqarrabin. Kwa hiyo kama kuna mtu duniani hapa anafanya jambo la kumridhisha Allah, Allah humtangaza kwa hao. Nafahamiana vizuri? Kwa hiyo kama kuna mja wangu ananitaja, ananitangaza mbele ya wanaoonekana watukufu wa duniani, dhakartuhu, na mimi mja wangu huyo ninamtaja, ninamtangaza, fi malain khairan minhu, ninamtaja kwenye kikao cha watukufu bora zaidi kuliko hao watukufu wa huko duniani. Wala in atani yamshi, na wallahi mja wangu akinijia kwa mwendo wa kutembea, anakuja taratibu, kushoto kulia, kushoto kulia, la ataituhu harwalatan, mimi namkimbilia mbio. Yeye akija mwendo wa kawaida, mimi namkimbilia mbio. Kwa hivyo Allah ndo Rabbul Maabud dhul fadli wal jud, yeye ndo Mola anayekusudiwa kwa ibada na viumbe wake wanaojitambua. Allah na sisi atupe ufahamu wa kumtambua. Yeye ni mwenye fadhila na ni mkarimu. Kwa hiyo nataja jina lake kabla sijafanya chochote, aniwie radhi, awe pamoja na mimi, anisaidie, na ndo kama hivyo anitaje mahala ambapo wanatajwa watu wazuri, na mimi anitaje.
Wasiu rahmati, Allah ni mkunjufu wa rehma, ana rehema pana sana. Kathiru tafdili au kathiru tafadhuli wal ihsani, Allah anawafadhilisha sana na kuwapandisha daraja waja wake, na Allah anawafanyia ihsani, ni mwenye ihsani sana kwa viumbe wake. Kwa hiyo namtaja na yeye anikumbuke. Alladhi, Allah ndiye ambaye wasiat rahmatuhu kulla shay, rehema zake zimekienea kila kitu. Wa amma fadluhu jamia al-anami, na fadhila zake Allah zimeuenea ulimwengu mzima na viumbe wanaopatikanwa katika ulimwengu huu. Fadhila za Allah ziko kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo ninapofanya mambo yangu ninayasajili kwake, nataka ayatambue, anikubalie, anisaidie. Tanbihi, Shekhe analeta, anasema, anatutanabahisha jambo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii Bismillahir Rahmanir Rahim, maneno haya manne tu, Bismillahi Arrahmanir Rahim, maneno haya ambayo ndo aya nzima. Iftataha Allahu bihadhihi alayati surat al-Fatihati, Allah ameifungua suratul Fatiha kwa aya hii, kaifanya ndo aya yake ya mwanzo. Tanbihi aliyoitoa shekhe hapo, Allah ameifungua suratul Fatiha, yani kaianza mwanzo wake bihadhihi alaya, kwa aya hii. Wa kullu suratin min suwari alqurani, na kila sura katika sura za Qurani imeanzwa kwa maneno haya, maada surata at-Tauba. Ukiitoa suratu Tauba, suratu Tauba haikuanzwa kwa bismillah, imeanza baraatu minallahi wa rasulihi, haikuanzwa kwa bismillah. Lakini sura zote 113 zimeanzwa na bismillahir rahmanir rahim. Anatutanabahisha nini shekhe hapa? Anasema Allah ameanza kila sura kwa aya hii au kwa maneno haya, liyurshidu lmuslimina ila, anawaelekeza Waislamu wafahamu kwamba an yabdau a'malahum wa af'alahum bismillahir rahmanir rahim. Kama Qur'ani ndo kitabu cha mwongozo na nyinyi mtakuwa mnaongozeka kwa mafunzo ya kitabu hiki, anamaanisha Allah anakutakeni muanze mambo yenu yote kwa kusema maneno haya, sio kusoma tu. Kaweka kwenye kitabu chake cha mwongozo, kwenye kila sura akatanguliza maneno haya. Alitaka kuwaelekeza waja wake kwenye maneno yao wanayosema na matendo yao wanayotenda, yote kwa ujumla, wakitaka radhi ya Allah wayaanze kwa maneno haya, bismillahir rahmanir rahim. Iltimasan liaunatihi wa tawfiqihi, wanapotaka mambo yao yapate msaada wa Allah na Allah ayatilie taufiki, yani ayawezeshe yawe, basi wayaanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Allah ayabariki. Ukifanya mwenyewe mwenyewe tu utapata msaada wa sheitani. Unaweza ukajiona umepata, kumbe ushapatikana. Wa mukhalafatan lilmuwathanina, na sababu ya pili amewaelekeza Waislamu baada ya kusilimu kutamka tamko la tauhidi la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Anawataka mambo yao yote wayaanze kwa jina la Allah ili watafautiane na washirikina wenye kuabudu masanamu. Mtume kaja akakuta ulimwengu umejaa ibada za masanamu, akawaleta watu katika kumtambua Mola mmoja. Sasa ili watafautike kutokana na tabia zao za ujahilia na kuwa na tabia yao mpya ya hanifia, basi mambo yao wayaanze kwa jina la Allah mmoja peke yake mwenye nguvu. Watafautiane na muwathanina, wenye kuabudu masanamu. Alladhina, hao wenye kuabudu masanamu wao ni watu ambao Yabdauna a'malahum biasma'i alihatihim, walikuwa wana dasturi ya kuanza mambo yao yote kwa kutaja majina ya waungu wao wa masanamu. Wanasema bismillati, bismil uzza, bismil mana, bismi nini, bismi nini, bismi nini. Ndo walivyokuwa wanafanya. Waislamu wakaambiwa wafanye tofauti. Nyinyi mmefundishwa Mola mmoja, la ilaha illallah, mambo yenu yote mkianza anzeni kwa jina lake, bismillahi, mtafautiane na washirikina. Watu waliokuwa washirikina, yabdauna amalahum, wanaanza matendo yao au kazi zao, mambo yao, biasmai alihatihim, kwa kutaja majina ya waungu wao, au tawaghitihim, au wanataja majina ya wakubwa wao, wakubwa wale wa kibinadamu au wakubwa wa kijini. Na wengine wana miamala na majini, wanataja jina la jini wake, jini wa kwao, mambo yake ndio yanakaa sawa. Anataka msaada kwa huyo bwana mkubwa wa Kiambo, mzee wa mji. Waislamu wakaambiwa wao wamtaje Mola wao tu mahala popote kwenye mambo yao ya maneno na vitendo. Hawa washirikina katika kutaja kwao majina ya waungu wao au wakubwa wao, fayakuluna, kwa mfano walikuwa wanasema bismillati, ninaanza jambo hili, ninafanya jambo hili kwa jina la Lata. Lata ni sanamu limeambatana na jini. Au bismil Uzza, au wanasema bismil Uzza, kwa jina la Uzza. Uzza ni sanamu na limeambatana na jini. Au bismi ashabi, au kwa jina la Shabi, ni miongoni mwa masanamu yao ambayo huambatana na majini. Au bismi Hubal, au kwa jina la Hubal, na Hubal ni sanamu lakini linaambatana na majini vile vile. Hasa hawa washirikina hufanya mambo yao kwa adabu ya kuwatukuza waungu wao ambao si waungu, na nyinyi fanyeni mambo yenu kwa adabu kabisa, kwa kumtaja na kumtanguliza Mungu wenu wa kweli, mtafautiane na hawa. Kwa hiyo baada ya audhu, kujikinga na shaitani, unasema bismillahi kwa kutaka msaada wa Rahmani kwenye jambo lako, alikubali, alibariki na liwe lina maslahi kwako. Qala Tabari, amesema Imam Tabari. Tabari amesema inna Allaha ta'ala dhikruhu, hakika ya Allah ambaye utajo wake ni mtukufu mno, wataqaddasat asmauhu, Allah ambaye majina yake ni matakatifu, adaba nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, amemfundisha adabu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bitaalimihi dhikra asmaihi, kwa kumwelimisha kuyatumia majina yake. Allah amemfundisha mtume wake Muhammad adabu ya kumfundisha kuyatumia majina yake, kuyataja majina yake Allah alhusna, yaliyokuwa mazuri, amama jamia afalihi. Amemfundisha mtume wake kutaja majina ya Mola wake kabla hajafanya mambo yake yote, kama alivyosema kwenye sura ya 7, walillahi alasmail husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri mazuri, muombe basi Mola wako kwa kuyatumia haya majina yake. Kila jambo lako litakuwa lina mnasaba na jina fulani la Allah. Kwa hiyo litumie jina la Allah pahala munasib na unalotaka kufanya. Kwa hiyo mtume kafahamishwa hivyo, na sisi akatufundisha kuyatumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajala dhalika, mafunzo hayo hayakuwa kwa mtume wake tu. Wajala dhalika, amejalia mafunzo hayo aliyompa mtume wake lijamii khalqihi, yawe ni yenye kufanyiwa kazi na viumbe wake wote watakaomfuata huyu mtume. Mtume ndo kafundishwa, lakini yeye ndo mwalimu kwetu, ndiyo kiigizo kwetu, na sisi tumeambiwa tumuige yeye. Kwa hiyo alichofundishwa mtume Allah amekijalia lijamii khalqihi sunnatan yastannuna biha, viumbe wa Allah wote wanaomfuata huyu mtume Hii ndo iwe sunna yao, wawe wanaishi nayo, waende hivi. Kila kitu useme bismillah, usije ukaghafilika. Ukitaka kula anza kwa bismillah, ukitaka kuvaa nguo anza kwa bismillah, unataka kuoga anza kwa bismillah, japo kuwa chooni hakutajwi majina ya Allah au, lakini hata moyoni wewe sema. Au kuna dua ya kuingilia chooni unaisoma mlangoni kabla hujaingia. Usisahau hizi adhkari, ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo imejaliwa ni sunna wanaomfuata mtume huyu wawe wanaenda nayo, huu ndo mwenendo wao wa kuenda nao. Wasabilan yattabiunahu, na imejaliwa hii iwe ndo njia waifuate watu wanaomfuata mtume. Wasabilan, hili alilofundishwa mtume limejaliwa kuwa ni njia yattabiunahu alaiha, waumini wanaomfuata mtume waifuate njia hii. Faqaulu lqaili, Tabari anasema hapo, faqaulu lqaili, kwa maana hii kauli ya mwenye kusema pale anaposema bismillahi rahmani rahim, msemaji anaposema bismillahi rahmani rahim, akisema maneno haya, idha ftataha taliyan suratan, anapofungua maneno haya kwa kutaka kusoma sura ya Qur'ani, yatakuwa yana maana ile ile ya kisomo. Yunabiu, huwa anajulisha kwamba anna muradahu, huwa anajulisha kwamba muradi wake alichokusudia hapa, madam kafungua msahafu anataka kusoma, ukimsikia anaanza bismillahir rahmanir rahim, hapa maana yake inakuwa aqra'u bismillahi, inaanza kusoma kwa jina la Allah. Sasa nataka kusoma, kwa hiyo akisema pale bismillahi, tafsiri yake inakuja ninaanza kusoma kwa jina la Allah. Wakadhalika saira afalihi au saira al-afali, inafanya kazi hiyo kwenye matendo mengine yoyote. Unataka kuweka msosi pale, ukisema bismillahir rahmanir rahim, maana yake ninaanza kula kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na matendo mengine yoyote kabla hujafanya, usije ukaghafilika na kutaka ulinzi kwa shaitani na kulitaja jina la Rahmani. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuishie hapa, kabla ya kuingia kwenye sura na a'udhu na bismillahir rahmanir rahim. Kesho darasa ijayo inshallah tutakuja kuingia kwenye aya suratul Fatiha. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.